Tunapoingia katika makazi ya Daktari Quick Kinyamasio, mioyo inatukwenda kwa kasi, nazo pumzi zinatushuka kama wagonjwa wa pumu. Japo kwa wasiwasi mwingi, hatimaye tunaingia na kupata makaribisho kutoka kwa Kinyamasio mwenyewe. Je, kazi hii alianza vipi na haswa anaifanya kwa njia gani?
Mababu zetu ndio alianza na hii matibabu. Na ikianza mpaka uachiwe kama ile ya ukoo. Huwezi enda naye ikiwe namna hiyo. Na hakuna shule mahali unaenda ati kwanza hii matibabu, unajua kama vile mimi natibu mimi mwenyewe.
Mm.
Unajua sisi wote tumeumbwa na Mungu.
Mm.
Kila mtu ako na kipawa chake. Pili, Mungu ndiye ananyesha mvua. Mvua ikinyesha hii miti inamea. Mtu kama mimi ndio nalala naonyesha ile mti inaweza kuonyesha mtu fulani. Kwa hivyo kile kipawa mpaka ukuwe nacho. Huwezi enda hivi useme daktari unaanza kutibu watu kwa namna na tangu nianze matibabu niko na karibu miaka 30. Na hizo miaka zote hapa kwangu huwezi ona mtu. Ninaona kwamba hapa kwangu hakuna gate. Kuna sababu kila mtu ako na kipawa chake.
Mm.
Nikifunga pale huwezi ruka. Mpaka mimi mwenyewe nikuje nifungue mimi mwenyewe. Mpaka nikuje nikutoe mimi mwenyewe. Unaona vile wageni wanajanga hapa, watu wanajaa kutoka Mombasa, kutoka wapi, wazungu, Wahindi, watu kutoka Tanzania, Uganda wanajaa hapa hapa. Jumamosi na Jumapili. Juu kazi zangu ni mbili tu.
Mm.
Huwa nafanya Jumamosi ama Jumapili. Lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndio mimi natembea nje sasa, mahali ambapo naitwa na watu makwa. Huwa mimi naenda Tanzania, naenda Uganda, naenda Kakamega, naenda Kisii, kila mahali. Mahali ambapo nimeitwa na watu makwao.
Mm.
Juu kama hii kazi yangu ingekuwa si kazi nzuri, tangu nianze ungepata mtu hapa. Singekuwa hapa. Ningefanya kazi siku mbili tatu niachane naye. Lakini vile watu wakienda wenyewe, mtu anaenda akirudi ananiambia nimepona, nimeendelea mzuri. Naendelea sawa, niko sawa. Mwingine na mwingine, kazi yangu tangazi kwa redio ama kwa TV.
Mm.
Nikutengeneze, uende upone, uelezee mwingine. Lakini si ati niende nitangaze kazi yangu, sitangazi.
Kazi zozote zile daktari, huwa kuna vile vifaa ambavyo huwa vinatumika katika kuifanya kazi, vifaa ambavyo labda unaenda unavinunua huko na kadhalika. Je, vifaa ambavyo wewe unavitumia, na tunatumai kwamba labda utatuonyesha baadhi ya vifaa hivyo,
Hii yangu si ya kununua bidhaa.
ulivitoa wapi au nani alikupa ama
Hizo zote hakuna kitu ya kununua, ni madawa tu za kienyeji. Tangu zamani Waafrika, hata Mwafrika alikuwa anatumia madawa za kienyeji.
Mm.
Ukienda kwa sukari ilikuwa ya kienyeji.
Mm.
Ukienda kwa madawa ya kukunywa ilikuwa ya kienyeji.
Mm.
Madawa zimeanza juzi.
Mm.
Niliona kama juzi nyanya yangu mzaa baba yangu amekaa miaka 129. Huyu ni angoli yangu. Amekaa miaka 80 anaelekea miaka 100.
Mm.
Kama ingekuwa anatumia zile madawa za zamani angekuwa hii miaka yote. Kama ingekuwa anatumia maneno ya mauchawi angekuwa hii miaka yote. Lakini vile tunamalizana maneno ya mauchawi hiyo mpaka ngojee ile kitu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Na labda daktari, utueleze kuna taratibu zipi zako wewe kutibu, kwa sababu nikienda hospitalini kwa mfano, daktari ataniambia kwamba nitakutoa damu kidogo nipime ni nini ambacho kinakusumbua, au ana vifaa vingine ambavyo anaweka kifuani, anaweka kokote kule.
Sina vifaa zangu ni zile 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 mimi mwenyewe.
Wewe mm,
Kuna ile kitu nikianza ile matibabu zangu huwa unasikia kwa mwili yako ni kama kuna kitu imeingia kwa mwili.
mm, mm,
Na ukiangalia mtu kama kuna kitu mbaya utamuelezea. Kama hakuna mbaya unamwambia si mbaya. Kama ni ugonjwa unajua kama ni maneno ya mauchawi hiyo unadili naye.
mm, mm,
Lakini kama ni hospitali mpaka umwambie enda utatengeneza na utapona. Niyo ndio kitu ya maana.
mm,
Na wengi wamekuja hapa hapa nimeambia waende hospitali.
mm,
Mtu anakuja akifikiria ni amerogwa, lakini akija nikimwambia kuna uchawi enda hospitali na anapona.
mm, mm,
Kama wengine anakuja mimi natengeneza anapona. Wengi hapa nimetengeneza.
mm,
Mwingine juzi amekuja hapa akitapika pesa, zinatoka kwa mdomo. Kwani zilikuwa zinatoka wapi? Mwingine alikuwa kipofu.
mm,
Mwingine alikuwa maneno ya mashamba, maneno ya nini, ndio unaona kama hizi mbegu, kama hizi miti, kila mtu ako na kipawa.
mm, mm, mm.
Kuna kitu mpaka nitengeneze.
Dunia hizi za kiroho zimejaa siri kochokocho kama wanavyosimulia wadau wenyewe. Lakini swali ni je, kuna uhusiano wowote baina ya wadau kutoka katika dunia hizi?
Sasa nina siku nyingi na nilikuja hapa kwa shida ilikuwa ninayo mimi huko Kwale, na nikaja nikaiacha hapa hapa, ikabidi nilete paka watoto wangu.
Okay.
Mimi mwenyewe hivi ninavyosema, nina watoto wanane wa kiume na wa kike watatu na bibi zangu wawili, na wote wao nimewaleta hapa kwa hizo shida, na akaja akaziondoa dokta.
Vipawa waganga wanasema wako nazo, wanadanganya, asitoki kwa Mungu, asitoki kwa Mungu. Ni vipawa zinatokana na nguvu za shetani. Vitu wako nazo ni za ushetani. Maana kama vyenye niliishi katika mambo ya uganga, vyenye niliishi katika mambo ya uganga, ushirikina huo, hakuna mahali naweza kuambia mtu kuna mahali Mungu anaingilianga.
Tulipomtaka Kinyamasio kutufichulia baadhi ya siri za kazi yake, alikataa sirani, japo alituonyesha kijuba maalum ziliko siri kuu za kazi hii yake.
Hii ndiyo nyumba ambayo daktari anafanyia shughuli zake. Ni nyumba ambayo bila shaka imezificha siri nyingi sana za kazi yake. Anadai kwamba ni nyumba ambayo ilijengwa na wazee wa awali na ni nyumba ambayo haitiliwi mzaha. Na tulipotaka kuingia tukatahadharishwa. Daktari akasema yapo mengi yanayotuzuia kuingia hapa, nasi hatukuwa na jingine ila kutii na kufanyia shughuli zetu nje ya nyumba hii.
Ni yapi ambayo hufanyika ndani ya chumba hiki? Quick Kinyamasio anatufafanulia.
Tu nyumba hii ndio ile yangu ambayo kuna vyombo zile hatari, zile ambayo huwa nakinga nazo watu, kama huwezi rogwa, huwezi tuua majini, kama ni kinga, kama mtu ambaye ako na majini, kama kuna uchawi fulani.
Na je, pakifika mtu ambaye labda hana kuelewa ama mtu ambaye unajua kuna watu ambao wanajifanya tu vichwa maji, aje tu amepenya akaingia kwenye nyumba hii, mtu wa kawaida tu kama mimi,
Hawezi ingia. Naye hakuna mtu hawezi ingia. Ukiona simba unasikianga ni kama ukiingia kwa kichaka ambayo iko na simba unasikia ni kama nywele inataka kusima. Ile nyumba iko namna hiyo.
huwezi ukaingia hata,
Huwezi.
lakini daktari akiwa anaweza akaniingia.
Mimi mwenyewe nikuingize mimi mwenyewe. Lakini wewe mwenyewe ni kama hizi viatu zangu nimekwambia, nikitoa viatu zangu atuvae na sijakupa vae ile madharau. Unaweza vura miguu. Hiyo Wakamba nitanga wadhi. Kuna ile utamaduni ya Wakamba nilikuwa naita wadhi. Zamani kulikuwa na ile kitamaduni ya Wakamba. Kama wakikutengeneza hata ukikufa unasikia mtu amekufa na anaongea. Ushaisikia namna hiyo? Umesikia mtu amekufa lakini bado anaongea? Hasa watu kama hale hale mpaka mimi mwenyewe niitwe kama kitu hii, hakuna mwingine. Mtu akikufa na anaanza kuongea mpaka niitwe. Juu hata ukienda kufanya maombi hakuna. Mpaka tunaenda tunakata pale unatoa choka hapo. Ndio ana. Halafu kuna ile maongeo mpaka uongee na yeye. Kama yeye mwenyewe amekufa, kuna mwingine hapa amekufa juzi na amekaa kwa nyumba karibu wiki mbili. Lakini ukiingia anakuambia toka na ameoza. Kwa hivyo kuna hiyo matibabu ya zamani ya Wakamba alikuwa anaita wadhi. Na hiyo ndio naona hii nyumba hii iko na vitu kama hizo.
Na kama hilo hutukia vipi daktari, kwamba mtu amekwisha aga dunia lakini bado anaongea? Ni nini ambacho huwa
Wengi hiyo ilikuwa ni matibabu ya kitamaduni ya Wakamba ya zamani. Ulikuwa unatibiwa mwenyewe hata kama ukikaa namna hiyo hata mwenyewe umejua umetibiwa. Na ilikuwa tu kama umeaga lakini unasikia mtu anatoa sauti na anaongea na ameaga. Lakini mwenyewe nikiitwa pale kuna ile jina ambaye nimuite. Kuna jina ya kitamaduni ya Wakamba ya kitambo, si ile jina yake. Nitamuita jina ile matibabu iliyo ya kitambo kule, unasikia namuita kama mwadhi. Utasikia anaitika, nimuelezee vile atafanya, nimuulize, nimuulize, nimwambie kitu gani imefanyika hii na hii, namwambia enda salama na anaaga, na hiyo inaisha namna hiyo. Kwa hiyo kuna ile matibabu ya kitamaduni, kuna zile zile za mauchawi pale nitakuonyesha ziko pale. Wale watu mtu akija kama alikuwa na uchawi yake ananiachia wapi? Juu hapa ukiingia huwezi toka na uchawi. Kama ulikuwa ni mchawi mpaka uniachie. Ukienda uende kwa kanisa ama uende mahali ingine. Kwa hivyo tuelekeze hapo ndio nikuonyeshe.
Sawa sawa.
Huku miguu ikitutetema, Kinyamasio alituonyesha baadhi ya zana zilizoachwa na wateja wake waliofika na ambao wanadai kwamba walikuwa wamerogwa.
Hizi ni zile wanatumia kwa ng'ombe. Wanaweka kwa ng'ombe. Kuna saa, kuna mpaka saa. Unaona kama hii. Kama hiyo iko na vitu mbaya.
Ndani.
Hizo ni zile mtu anakuja tu akipeta pale kwa ngata kama alikuwa. Unajua kwa watu wengi wanakujanga tuseme anaanza kurogwa na kiboma.
Sasa akianza kurogana nasikia hapana, twende kwa daktari, twende huko tulijuane. Sasa akija akifikiria ni mchezo, nikimshika hivi anaanza kuongea na zitoe mwenyewe.
Na huwa wapi? Wanakuja nazo wakiwa wamezishika mkononi ama
Wengine wanakuficha, zinakuanga zimefichwa. Hata wengine wanakimbia, wanatoroka, wanaenda wananiletea. Kuna ingine ilikuwa jamaa mwingine alikuwa anatumia kama saa. Ziko nyingi. Unaona kama hizo? Hizo si zangu, ni watu tupu. Na mtu anakuja ananiachia, anaenda. Lakini nikikwambia ushike, utaniambia hapana. Ngoja nikutolee, kuna moja hapa kama saa nafikiri. Kuna moja alikuwa anafaa saa, lakini ukifikiria ni saa sio saa. Iko na dawa? Iko na dawa. Kuna mahali niliweka hapa juzi. Unaona kama hizi, na mtu anakuambia kama hii moja, mzee mmoja aliniambia alikuwa ameroga watoto wa ndugu yake wote wakaaga.
Watoto wote.
Watoto wote. Na wakati alishikwa na mama yake, mama yake ndio alimleta. Mama yake mzazi.
Peter Mwangangi walivyoweza kutoka katika dunia ya uganga na kuingia katika dunia ya wokovu. Na je, maisha yao yamekuwaje katika dunia hii yao ya pili?
Sasa mimi unajua nilikuwa pia na biashara ya hoteli. Sasa nikacontinue na biashara yangu ya hoteli, lakini baadaye hiyo mwaka 91 katikati hapo Novemba nikaokoka. Nikampokea Yesu. Sasa kumpokea Yesu ikawa maisha sio rahisi, maana sina income. Hoteli ilikuwa tu nikipumba macho ya watu kwa kuuza hizi mihadarati kitu kama hiyo. Baadaye nilienda Nairobi. Ikawa maisha Nairobi sio rahisi, manake sina kazi. Na wale watu wengi nawajua nikiwa Nairobi ni watu wa mtaa, lakini nimeokoka sasa, hawezi kuniaccommodate. Sasa nilikuwa inanibidi nirudi nyumbani tena, nika plan tena. Na pia babangu yeye ni mganga, hakuweza kuniaccommodate, amenunua nyumba Nairobi pia, lakini angeweza kuniaccommodate pale kwake. Imani zinapitana. So nikarudi nyumbani tena, nikaanza mipangilio mpya sasa ya mtu ameokoka, ana njia tofauti. Pale niliweza hiyo kulikuwa nilirudi wakati wa msimu wa mvua, na nikauza tu vitu twangu pale, buzi, ile chakula, ile ndengu nilipata. Maana mimi ni mtu nimetembea town katika ujana wangu. Nilienda kuanza biashara Kitengela hiyo 94, that is 94 now. Na nikaanza maisha pale Kitengela. Kakaa Kitengela miaka 7 at the river Kitengela, nakaa at the river, biashara nafanya Kitengela. Baadaye katika hali hiyo ndio nilisikia mwito wa Mungu kumfanyia kazi.
Unaona? Sasa tukakuja pale tunafurutana, saa hiyo nimeumia, nikasikia injili inahubiriwa pale. Tukaenda pale kama kucheza zile nyimbo. Kama kucheza zile nyimbo. Tukiwa pale katika hiyo harakati pale tukaanza vita na huyo mtu. Maana kuna ile nini kinaitwa kiraiko, ile tumbaku. Nilikuwa nimemtolea kwa mfuko yangu. Sikuwa na sigara lakini nikamtolea, ilikuwa imemwagika hapa. Nikamwambia tafuta karatasi usokote alafu tukunywe. Alipoenda kutafuta karatasi akasokota yeye akakunywia na huko. Alipomaliza kunywa na huko akakuja. Alipokuja nikamuuliza sigara ziko wapi? Tumbaku iko wapi? Akawa anasema amekunywia huko. Sasa tukaanza kupikana. Nao crusade ni inaendelea. Sasa msichana mmoja, watu wengine wa kanisa wakikuja wakitukaribia, katunga mmoja na mkono. Reverend pale akasema wachaneni na wao. Sasa kulipoombewa pale, nikafikia wakati wa kuombewa sasa. Yaweza kuwa uko mahali hapa na hujampokea Yesu Kristo. Mwamini Yesu jioni ya leo akutane maisha yako. Inua mkono mahali ulipo, Yesu anaweza kukuokoa. Mimi nikasema sipendi wokovu.
Sipendi wokovu. Nikatoka. Maana kipindi kile cha kucheza manyimbo maana tulikuwa pale katika kipindi cha kuimba manyimbo, kucheza, tulikuwa tunacheza kimadharau. Maana si eti tulikuwa na ile heshima ya kimahali pale, lakini tunacheza kimadharau. Sasa nilipotoka nikaenda, Mungu alikuwa na mpango wa kuniokoa siku hiyo. Tukienda tukakuta watu wawili wanapikana. Mmoja anarusha mawe, mwingine anarusha mawe pande ile, mwingine anarusha mawe, mwingine anarusha mawe pande ile. Nikasimama, kukawa hakuwezi kupitika. Ndio nikaona nirudi ile njia tu. Niliporudi nikakuta wale watu tu hawajamaliza kumbili. Nikasikia waweza kuwa mahali hapa, wajua wale wa kuokoka wameombewa tayari. Waweza kuwa mahali hapa, watu wenye mahitaji wanaombewa. Unaweza kuwa una kazi, una pesa, Mungu anaweza kukubariki na ukapata, ikiwa ukapata kazi, ukapata pesa. Nikaona vile ninateseka. Waganga nilikuwa nikiganga na wao, washaaga. Mama kule ashanifukuza. Sasa hii kama watu wanaombea watu wapate pesa, nipate pesa nikakunywa. Sikuwa nikitaka kuombewa nipate kitu kingine, nilikuwa nataka nikupewe nipate pesa nikakunywa. Nikainua mikono mahali ulipo. Siku nilifanya kufanya hivi. Niko mbali. Msichana mmoja ananiuliza, saidieni hao watu wakuje karibu. Wakikuja anisukuma, nikamdunga, nikamfanya mkono hivi. Akawachaneni na huyu, akachaneni na huyu. Mwingine anasema huyu ni mrefu. Ah, wachaneni na huyu. Huyu reverend huwa anampenda sana, huwa anaenda kumsalimia. Ndio akaambiwa, inueni mikono mkimwelekeza huko nyuma huyu. Mimi sikutaja ile maneno. Ile maneno ya sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi niliombewa, akili yangu na roho yangu ilikuwa tu inanituma tu nikitoka hapa. Huyu Mungu anaomba na hao watu atanipatia pesa nikakunywa. Watu wakaomba, wakaomba, akaelekeza mikono. Sasa kutoka mahala pale kitu kilishuka kikaingia katika moyo wangu. Nilijisikia nikiwa nimeinuliwa na watu, huyo rasta ameokoka. Nilikuwa na marasta. Nilikuwa na marasta maana nimetoka ndiani, nilikuwa na marasta makubwa. Huyo mtu ameokoka, ni ameokoka, ameokoka. Sasa wale watu ambao walikuwa nikataza vitu wakaanza kuniletea maskara, wakaambiwa huyo mtu ameokoka, tokeni kwake. Sasa nikachukuliwa na mabrother wakanipeleka. Na kukumbuka brother moja pastor, ni pastor sahi, anaitwa Joel Kireka. Amenipatia trouser wakati huo na kiatu. Sikuwa na kiatu kizuri. Maana nilikuwa nimekunywa hizo manguo, wakati nilipofukuzwa nilikunywa manguo, nikaiuza kwa pombe, nikawa sina chochote. Nikaanza kukaa na mandugu. Sasa nikapelekwa kwa wachungaji. Nikaanza kukaa, nikapelekwa kanisani, nikawa sasa ni mtu ambaye nakaa kanisani. Ninaenda mahali kuna maibada, mahali kuna maombi, kwa mambo maboma. Sasa sikuwa nikikuja kwetu nyumbani. Siku moja nikaamua wacha niende nyumbani. Nilipokuja nyumbani, mama yangu akaenda polisi. Akaenda kuripoti huko. Akasema ule mtu amekuja. Hakusema mwanae, mtoto yake amekuja. Ule mtu amekuja. Sasa aliposema ule mtu amekuja, askari vile nimesikia wamemjibu, alimwambia kuna mtu tulisikia aliokoka akiwa na marasta na ni kama huyu mwana wako. Na kama inawezekana muache akae hapo, kama amejifanya akileta makelele tutakuja kumchukua. Sasa Mungu alikuwa ameshaniokoa. Sasa nikawa ninatoka pale ninaenda, lakini mama yangu akawa aniamini, anasema pale kwake hataki mtu ambaye anaenda maombi, hataki mtu ambaye anasema mambo ya Yesu pale. Nikawa wakati wa kuomba, kuna mwambo ulikuwa mahali pale, njiwa kubwa, nilikuwa naenda huko, naenda kuombea huko, alafu nakuja kulala. Alikuwa anasema ukae hapa lakini usilete maombi hapa. Ukae hapa lakini usilete maombi hapa. Kwa naenda kuomba alafu nakuja. Watu wakitaka kuja kunisalimia wa kanisa, tulikuwa akifika tu hakuna kuketi, ni kuamuka na kwenda. Kuamuka na kwenda. Ndio tukaongelee mahali ingine. Nikaendelea na kuomba na kufunga, kuomba na kufunga. Wajua nishanyolewa marasta niko sawa sawa. Sasa mama yangu siku moja akatumana, akasema nataka wale watu ambao wameniombea twende kwake, twende nyumbani kwetu. Tulipoenda pale alitoa vitu za uganga, akatoa mikofa yake na akauliza kuna nini mama na wachungaji? Akasema kama nyinyi, hakuwa akielewa kama Yesu ndiye anaokoa watu, kama nyinyi ndio mliokoa huyo mwana wangu alikuwa amepotea, nataka muniokoe. Akaambiwa Yesu ndiye anaokoa watu na mchome hizo vitu. Unaona uzuri wa Yesu.
Vile anaanza kubadilisha. Mama yangu yetu ilikuwa ishaisha. Mama yetu alikuwa ashaishia hizo mambo ya ushirikina. Vitu zikachoma, kaombewa, kaonyesha zingine alikuwa ameshimbia chini, watu wakafanya kuomba, hawakutoa wakaomba. Kutoka hapo mama yetu akaanza kuja kanisani.
Naye Daktari Kinyamasio ana maoni gani kuhusu kanisa, Mungu na kwenda mbinguni?
Sijaenda kanisa, na siendai kanisa.
Wanasema mapasta kule nje kwamba
Lakini ukiniita kwa kanisa tuende tutoe mchango nitatoa. Ukiniita tujenge kanisa nitatoa. Lakini aende maombi pale.
Mbona daktari?
Sababu zangu. Mimi najiamini. Na hata Mungu akikuja leo, najua naweza enda mbinguni niache mapasta wengi hapa. Juu tangu nizaliwe, sijaifikiria kuua mtu. Tangu nizaliwe, sijai kuwa na ubaya ya kiroho. Na wale watu wanakujanga na shida zao. Mbana watu wengi hata mapaza mtu anakutokaka mbali anakuja ananiambia ameomba Mungu na Mungu amemuonyesha aniletee watoto yake nitibu wasifanyiwe hii. Kwa nini? Na ni waombaji. Na ni wakubwa waombaji. Wengine unaona mtu anakuja hapa anakuja ananiambia kanisa yangu haina watu. Kwa nini? Kila mtu ako na kipawa chake. Kwa mahali unaenda unaelekeza, unaangalia vile umefanyiwa ni mzuri ama ni mbaya. Ukienda mahali waangaliwe ama uone wewe mwenyewe uone umeenda kwa ubaya, wachana naye. Kama umeenda kwa uzuri, Mungu anapenda uzuri. Kwani anapenda kitu mbaya? Eh? Ama namna gani?
Ni dunia mbili zinazokinzana na zenye falsafa tofauti tofauti. Hawa wakisema hili, wale wanasema lile. Yote tisa kumi, na muhimu zaidi ni imani yako, imani inayojenga msingi wako. Hivyo ndivyo tunavyokamilisha makala ya Dunia ya Pili wiki hii. Hadi wiki ijayo saa na wakati kama wa leo, mimi ni msimulizi wako Wambugu Yusuf. Kwa heri.